Ama kweli hii familia imeamua kuturusha roho kikweli kweli, yaani imedhamiria kabisa kutupiga na hiki kitu kizito kichwani, ilhali wanajua kabisa ni jambo ambalo watu wengi sana hawajaliafiki, licha ya kwamba tunaona yanayoendelea, lakini bado watu wengi sana wamekuwa na moyo wa kutokubali hili jambo. Wanatamani hata wangekuwa ni mshauri wa Paula ama wangekuwa mshauri wa Kajala, yani wanaitamani hata wavurugue vurugue. Of course, kitu ambacho watu wanakipenda ni hii kapo, namna ambavyo wanapendana na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitendo cha Paula kuwa karibu na hii familia ama kurudisha mapenzi kwa Harmonize ni jambo ambalo wengi sana wana mashaka nalo. Yaani wengi sana wana mashaka nalo kwa sababu vile ambavyo Paula alionyesha kuwasamea watu lakini kuwa mbali nao, yani kwamba alikuwa ashirikiani nao kwa vitu vingi, kuonekana akiwa pamoja nao ama kwenda kwao ilikuwa ni jambo ambalo wengi linawafurahisha, na watu wakawa wanamwambia Paula, wanamsifu, ambia bora kweli umekuwa na issue nyingine kama hizo. Lakini mambo yamebadilika ghafla, na hiki kitu Harmonize ametokea kukipenda kweli kweli, na huenda alikuwa anasubiria kwa hamu kumuona binti Paula akirudisha moyo kwake yeye, yani kama baba yake, na sasa hivi anamchukulia kama mtoto wake kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni kama anajaribu kusafisha yale yote ambayo yaliweza kutokea. Unafahamu yule mtu ambaye ulimkosea ama kumkwaza, mkaombana msamaha, pengine ukamwomba msamaha akakusamehe. Kwa kuna namna fulani hivi unajaribu kufanya kila namna ya kitu ili mradi kuweka moyo wake kuamini kwamba lile jambo lilikuwa ni bahati mbaya, ama kudhihirisha, kuonyesha ule upendo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize haofii chochote kile kumposti Paula na kuandika chochote. Na kumbe nilikuwa sahihi kabisa katika ile habari niliyokujuza kwamba watatu hawa kama familia wapo kule South Africa. Hatukujua wameenda kufanya nini, lakini ni mambo kadha wa kadha, pengine kukupeleka kukusanya mzigo ama bata tu as a family, lakini ni jambo ambalo hatukuwahi kuliona kwa muda mrefu. Nakumbuka mwaka jana hivi ndio Harmonize alikuwa anasafiri sana na Paula pamoja na Kajala, lakini katika mikoa ya ndani tu, mara waende Mwanza, mara waende wapi, mpaka Mama Zuu akawa amepaniki kweli kweli, akamwambia Harmonize mtoto anaumwa, unasafiri naye ana wa kumwangalia, unaelewa. Kwa bifu lilianzia pale, yani Chantel ama Mama Zuu ama mzazi mwenza wa Harmonize kutokumkubali Kajala kulianzia katika zile safari safari hivi na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo yale yote yaliyotokea hapo kati, Paula alikuwa mbali na hii familia, kwa ni moment ambazo wengi hawakufikiria kama inaweza ikatokea tena kwamba Paula, Harmonize, Kajala kusafiri pamoja, kuwa katika hoteli moja. Na sasa hivi umeona namna ambavyo Paula anamuita Paps Harmonize na anamheshimu kama baba na kumsapoti katika kazi zake, naye Harmonize ameamua kumsapoti binti yake Paula. Kuna kitu ambacho amekiposti hapa kama familia imekifanya. Jamani, inapendeza kweli kweli kuwaona akiwa pamoja, lakini ukiyafikiria yale yaliyopita, ndo hapo ambapo watu wanasema da, kweli hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yani hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Tafuteni pesa, kwa sababu wanaamini kwamba mama na binti ama mama na mtoto wake wapo hapo kwa ajili ya pesa. Endapo Paula ataendelea kuwa mbali, Harmonize anaweza akakacha ama anaweza akagoma kabisa kumsapoti kibiashara na issue nyingine kama hizo, kwa sababu wote ni kama wanamtegemea hivi Harmonize. Hii video hapa Harmonize ameweza kuishare, kuiposti, watoto hao wakiwa huko Johannesburg, South Africa, wakiwa wanacheza kweli kweli ule wimbo wa Meloa, yani baba mama pamoja na mtoto. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Harmonize amekiandika hapa, ametupromise kwamba leo atakuwepo dukani kwa Paula pale. Kwa hiyo wale watu ambao mnahitaji kwenda pale dukani, changamkeni, kwa sababu leo atakuwepo pale dukani, na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu mbingu na nchi kuumbwa katika ulimwengu huu, yani kwenda pale dukani kwa Paula. Na amesema kabisa kwamba Paula ana zawadi yake. Yani tumezoea kuona kwamba Harmonize akimpatia zawadi Paula, lakini leo hii Paula ana special gift for Harmonize baba yake, lakini ana special gift kwa mama yake ambaye ni Kajala katika mzigo mpya ambao ameuingiza. Ngoja nikusomee hiki ambacho amekiandika ili ujue ni kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Katika hii post ya Harmonize ameweza kushare hii video ambayo inaonyesha hawa bila shaka walikuwa bado South Africa, ila leo hii ndo wamerejea ama wamerejea usiku wa jana, I don't know, lakini leo Paula pamoja na hii familia watakuwa pale Paula Closet kwa mujibu wa maneno yake Harmonize. Ameweza kushare hii video ambayo ilikuwa inaonyesha wakicheza wimbo wa Meloa, lakini kwenye caption huko akaandika family moment, Bana, I am going to Paula's shop tomorrow, ambayo ni leo kwa sababu hii posti ni ya jana usiku. Anasema I'm going to Paula's shop tomorrow, ameagiza mzigo mpya, kaniambia kuna zawadi ya raba na mazaga ya wife. So yes, pull up come take photo with the ours at Paula Closet. Awi akamtagi Kajala, akamtagi na Paula, lakini akaweka emoji vya familia, yani baba, mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo ndo hivyo amesema hii ni moment fulani hivi amazing ya familia, na ni kweli ukitazama hapo amekosekana Zuu tu peke yake, na Zuu ni ngumu sana kumuona katika mazingira haya kwa sababu nafahamu anaishi na mama, kwa hiyo kuruhusiwa kufanya hivi inakuwa ni kitu kigumu. Alafu kama mama Zuu, yani damu haziendani hivi na Kajala, kwa hiyo hatutaweza kumuona mara kwa mara kwa sasa hivi. Na hapa Harmonize alisema kwamba leo sasa ndo atakuwepo ama ataenda pale dukani kwa Paula kwa sababu kuna mzigo mpya, na Paula amemwambia baba yake ana raba kwa ajili yake, lakini pia ana mazaga ama na vitu vingine kwa ajili ya wife ambaye ni Kajala. Kwa nakwambia usogee pale dukani na kuchukua picha pamoja nao. Kwa hiyo ndo hivyo, na mapema kabisa kweli nimeona Paula ameweza kushare posti tayari akiwa ameshaingiza mizigo dukani, bila shaka tayari wamesharejea. Comment ni nyingi sana hapa, siwezi nikazisoma zote, lakini ni jambo ambalo kwa kweli inabidi tu tukubali sasa, maana hakuna namna, hata kama tukikataa ndo hivyo. Paula ameshaamua kurudisha moyo kwa familia hii, na kwa sasa anamchukulia Harmonize kama baba yake. Inabidi usifikirie negative kwamba yale yanaweza katokea, bali tu tufikirie positive, kwa maana kwamba unajua mtu unabadilika kutokana na makosa, una change. Yes, ukirudia kosa unaonekana ni mtu wa ajabu sana, lakini kama una learn through that mistake inakuwa ni jambo jema ama ni jambo zuri. Kwa hapa tunatarajia kuona kwamba yale hayatorudiwa, japokuwa watu wamekuwa na wasiwasi. Na siku za hivi karibuni Mwijaku kwa upande wake alimsema sana Harmonize, huku akizungumza yale yale kwamba bado Harmonize design fulani hivi anamzunguka Kajala, yani kwamba yupo na Kajala at the same time yuko na mtoto, lakini huenda ni katika hali tu ya chuki binafsi na maneno ya hapa na pale. Ndo hivyo sasa Paula bado anaendelea kuonyesha ukaribu na hii familia, na si kwamba wanaishi wote. Paula anaishi huko, lakini hao huku nao wanaishi kule, na lakini ndo vile sasa ndo mambo yanaonekana hivyo, wamesafiri pamoja. Hii moment tulimiss sana kuiona mama baba pamoja na mtoto, na bila shaka kulikuwa na picha huko ambazo wamezipiga pamoja, tunaweza tukaziona kwenye comment huku watu wanasemaje. Huyu anasema ndo uzuri wenu Hamo na Kajala, wala maneno ya shoga Mwijaku hayajawahi kuwatoa kwenye reli. Big up, mwacheni aongee msijibu kitu. Yani anasema yani ndo kitu ambacho anawapendea Harmonize na Kajala, yani yale maneno ya Mwijaku ya watu wote ambao yanasemwa mabaya juu yao, wala hayawatoi wao kwenye reli ama hayawapunguzii mwendo hii familia. Mwingine akasema kwamba anawashauri tu watafutaji wenzangu, tusichoke kutafuta pesa, tafuteni. Watafutaji watakuwa wamenielewa. Huyu anasema kwamba sio mtaalam sana wa mapenzi, ila Paula anakutaka. Jamani, yeye amecomment hivi, anamwambia Harmonize, yani yeye sio mtaalam sana wa mapenzi, ila kila anachokihisi ni kama huyu mtoto anamtaka mwamba, anamtaka konde, anamtaka baba yake. Mambo mazito haya. Mwingine alicomment hapa akasema wacha tutafute hela jamani, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiki ndo kitu ambacho kipo mtandaoni huko, ni jambo ambalo kifamilia linaonekana poa, lakini kwa mashabiki huko watu ni kama wanaona hizi ni pesa tu ndizo ambazo zimeivuta hii familia karibu, kwa sababu ukiendelea kununa ndo hivyo, sapoti utaipata wapi? Ukimnunia baba yako wa sasa hivi, sapoti utaipata wapi ya kuweka mzigo kwenye biashara yako, ya kusongesha biashara yako na vitu vingine kama hivyo. Anyway, achilia komenti yako juu ya haya ambayo unayashuhudia, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.